Mahusiano yoyote au uchumba wowote, ili uweze kuleta matokeo, lazima pande mbili ziwe zinaendana, wanakubaliana, wanathaminiana, wanaelewana ili wapate matokeo yale wanayoyahitaji. So if something like this doesn't exist, oh my God, unakuta kuna changamoto kubwa inaweza itokee kuja kupata yale matokeo unayohitaji. Kitu cha kwanza kinachoonyesha kwamba wewe na mpenzi wako hamwendani, cha kwanza, you like them but you want to change them. Unampenda ila unataka umbadilishe. Unampenda, unamhitaji ila unahitaji afanye changes. Nikiwa na maana gani? Unaweza ushangae ni mtu ambaye umempenda, unamhitaji, ila kuna tabia usizozihitaji. Mfano, unamhitaji mwewote lakini ni mlevi. Unamhitaji mwewote lakini mtu ambaye hakuthamini. Unamhitaji mwewote lakini mtu ambaye anakutesa. Sasa unajikuta unatumia nguvu nyingi kubadilisha tabia zile ili muweze kuendana. Kwa sasa ukikuta unapambana ubadili tabia, ina maana yule mtu hamwendani kabisa. Sababu ya pili, you are attracted to them enough. You are not attracted to them enough. Nikiwa na maana gani? Ili mpenzi yeyote, ili mpate matokeo, lazima muwe mnavutiana. Mvuto ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wako, kinakwambia ya mtu huyu, bila kujali nini kinaendelea, I like him, I like them, I need, I feel, oh, I feel it. Ukikuta hau feel, this is not. Tatu, you don't understand each other better. Hamjuani vizuri. Ulishawahi kuona umeingia kwenye mahusiano na mtu, ni kweli umempenda, ni kweli unahisi kama unamhitaji, lakini haumjui vizuri, hujui historia yake, hujui ametoka wapi, familia yake ikoje, watu wake wako vipi, maisha yake yako vipi. You don't know anything, au you know less about his history au her history. Unajua kidogo juu yake ila unamhitaji. Sasa mtu wa vile hamwendani kwa sababu the thing you don't understand, that will cost you.